Mwambie jirani yako karibu mahali hapa. Mahali hapa ni pazuri sana. Mwambie mahali hapa ni pabaraka sana. Nikisema mahali hapa manake sio kwenye hili jengo. Ila na maana kwenye haya maneno tunayoongea. Kwa sababu sisi tunaishi kwenye hayo maneno. Sisi tunakaa kwenye hayo maneno. Sisi tunatawala kwenye hayo maneno tunayoongea. Tunashinda kwenye hayo maneno tunayoongea. Tunakutana kwenye haya maneno tunayoongea. Amen. Mwambie jirani yako karibu sana. Karibu mahali hapa. Amen. Kumepita vipindi vingi ambavyo mabadiliko mengi yametokea katika dunia, lakini yote yalikuwa katika plani ya Mungu. Lakini moja kati ya jambo kubwa sana ambalo ndio litakuwa naamini shabaha yetu kwa siku hizi nne ni kuhusu, naweza nikasema, ukombozi wa mwanadamu. Mungu kujipatanisha na mwanadamu. Hiyo ni moja kati ya, nafikiri ndio itakuwa mandate yetu kubwa Tabora. Ministry yetu vision yake ni hii huduma ya upatanisho. Iko kwa ajili ya kuwapatanisha watu. Nikizungumza habari ya upatanisho, nafikiri wote mnaelewa. Hakuna sehemu utakayozungumza upatanisho kama hakuna mafarakano. Ina maana kuna kupishana, kuko kupishana, kuko kutokuelewana. Ndio maana inabidi ufanyike nini? Upatanisho. Sasa hii huduma ya upatanisho ni kati ya mtu na Mungu, tunafanya upatanisho. Na tunapozungumza huu upatanisho hapa ni zaidi ya Baba, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Afu Mungu anamwambia malaika, leta futio haraka. Leta futio haraka tufute hapa. Jamaa naomba tufute. Haraka ule bwana, anafanya vitu vya ajabu. Wewe unaomba Mungu akusaidie afu unamwagiza. Unamwagiza unavyotaka itokee. Futa jina langu. Futa jina kwenye kitabu cha hukumu. Aya, andika jina. Hivi mmewahi kuwaza? Mimi natamani wakati tunaongea na nyinyi wewe mnawaza pamoja na sisi. Unajua kuna wakati tumeingia kwenye mambo bila kuyawaza. Yaani unajikuta tu umeingia kwenye wimbi. Huwa kuna wakati najiruhusu kidogo nirudi nyuma nianze kutafakari vitu. Mimi ni mmoja kati ya wanga ambao niliingia tu ndani ya kanisa nikakuta watu wanasema kwa jina la Yesu shetani toka, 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 shetani toka, toka, unasikia kemea, kemea, toka, toka, toka. Sasa mpaka unafika mahali huyu toka, toka, kuna nini kwani? Pambana, pambana, pambana. Maanisha, maanisha, unakuta mtu mpaka anatoka jasho. Ila akitoka pale amechoka, alafu hakuna kitu kinafanyika. Ni kama inafika mahali nasema, ngoja kwanza. Tufanye kitu ambacho nakielewa na nakiamini ili nione matokeo. Sababu hakuna wakati Mungu anataka tupoteze muda. Haupo huo wakati. Ndio maana nimeanza kuongea kuhusu wakati. Mungu kila nyakati anavyokuja, anavyotujilia, kuna jambo anataka alifanye kwenye maisha ambalo sio tu litaacha alama kwako, lakini litaacha alama kwa kizazi chako. Mungu ni Mungu wa vizazi. Ndio maana unasikia huko watakatifu alitembea nao katika vizazi vyao. Anafanya jambo linakuwa na effect mpaka kwa kizazi chake. Ndivyo alivyokusudia kwa maisha yako. Yaani kwamba huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo afanye kitu ambacho wewe unapoondoka wajukuu zako wanasema tulimpata babu. Babu tulimpata. Kwa nini? Amekuwa sababu ya kuwa nuru kwa maisha yetu. Tunao ujasiri wa kuyafesi maisha kwa sababu kuna namna babu alikaa. Sio watoto au ni wajukuu wana uwezo wa kukuona babu mpaka wakafika mahali wakasema babu amebarikiwa. Mungu asante kwa kutupendelea kutupa babu wa aina hii. Unanielewa ninachosema? Waza vile kama uwe babu yako ni Abraham. Una enjoy. Kwanza ana hela. Yaani kwanza ana hela. Hajachoka. Afu pili ana Mungu. Ana Mungu. Kwa mpaka anavyoondoka, yani anaacha kizazi kimekaa na sura fulani hivi.
Afu na Mungu mpaka ameapa kwamba nitakuwa Mungu wao na Mungu wa vizazi vyao. Sasa Mungu ametukusudia tukae hivyo na tutembee hivyo. Na sisi kuja hapa ni kwa ajili ya kukupatanisha wewe na hayo mambo. Kukupatanisha vipi? Maana yake kwa njia ya haya mazungumzo. Mapatano huwa yanatokea tunapozungumza, si ndio eh? Wewe ukinikosea au mimi nikakukosea, tunapokaa kwenye meza ya mazungumzo, maana yake tunaongea na wapi? Je, nilivyopishana na wewe ilikuwa kusudi au ilikuwa bahati mbaya? Je, tafsiri yako ilikuwa sawa au ilikuwa sawa? Tunapoongea tunafika mahali tunajikuta wote tumekaa kwenye mstari mmoja. Ndio leo unasikia watu wanakumbatiana. Tayari wamefanya nini? Wamepatana. Leo tupo kanisani lakini hatuna mapatano na Mungu. Yeah. Watu wengi huwa tunafikiri kwamba mapatano ni kwa damu, kujimwagia, kujifunika, kujisafisha. Najisafisha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, najifunika, sio blanketi lile. Mapatano na Mungu ni yale maneno anayoyasema, mimi kukubaliana nayo, kushawishika na kufika mahali na kuona anavyosema ni sawa. Afu ikikaa na kuwa na amani moyoni, maanake hilo eneo nimepatana na nani? Na Mungu. Sio inaeleweka jamani eh? Kuna mtu ananielewa vizuri ninachosema eh? Yes. Sasa tunapozungumza hayo mapatano, kuna wakati wanadamu watakuja wakupigia kelele kwamba haiko sawa, sio hivyo. Huko unakoanza kwenda sasa sio kwenyewe. Ndio kwenyewe. Tulikotoka, Mungu katika uungu wake na katika plani yake ya milele alikusudia kumuumba mtu ambaye atakuja kutawala duniani, kuwakilisha utawala wake usioonekana katika namna ya kuonekana. Naeleweka ninachosema eh? Hiyo ndio ilikuwa mission ya Mungu mwanzo. Hilo ndio ilikuwa wazo la Mungu mwanzo. Wakati ameumba mtu akasema katawale, katiishe. Mmenielewa ninachosema eh? Na akasema pale, akambariki akamwambia zaeni mkaongezeke, mkatiishe na kufanya nini? Kutawala. Ndio ilikuwa mission ya Mungu, unajua. Ili yule mtu afanye nini? Amwakilishe Mungu duniani. Kwa nini? Mungu ni mfalme, anatawala dunia yote. Yuko huko anakokaa, anatawala dunia yote. Na siku zote mahali pamoja pawezi pakawa na wafalme wawili. Ila mfalme yule ambaye anakuwa na nguvu huwa anaweza akatafuta territory nyingine. Ndio maana unakuta hizo nchi za New Zealand wapi zilitekwa kwa sababu kulikuwa na ile hali ya Wajerumani na Waingereza kutafuta makoloni. Ukisema koloni maana yake alikuwa anapiga afu anaweka utawala wake. Kwa hiyo unakuta yule malikia kule au yule mfalme wa Uingereza alikuwa anatuma mtu ambaye anakuja kutawala eneo ambalo yeye kafanya nini? Kalimiliki, kaliteka. Ndicho Mungu alichokuwa anakifanya. Yeye ni mtawala kule kwenye spirit na anatawala vitu vyote, ila akasema nataka nifanye mtu kwa mfano wangu akatawale katika namna ambayo inaonekana, akiwa ananiwakilisha mimi kule ambako ndampeleka. Ndio akampeleka Adamu. Adamu akapewa utawala, akaambiwa namna gani atawale, akaelekezwa namna ambavyo anatakiwa kukaa katika ule utawala wake. Wote mnafahamu kwamba Adamu akakosea. Akakosea nini? Akafanya ambacho hakupaswa kufanya. Kikaleta nini? Kikaleta athari hii ambayo tunapambana nayo mpaka leo. Naeleweka jamani eh? Kuna safari fulani tunaanza kutembea. Adamu alipokosea ikaleta athari hii, ikamfanya Mungu atoke asihusiane na mwanadamu. Kwa hiyo ina maana mwanadamu akawa hana uwezo wa kutawala, kwa sababu nguvu ya kutawala kwake ilikuwa inategemeana na kusikiliza maelekezo anayopewa day by day na Mungu ambaye amemleta na kumweka kwenye hiyo mission ya kufanya nini? Ya kutawala. Kwamba sasa hapa unatakiwa utawale hivi, hapa inatakiwa ufanye hivi. Kama vile alivyomleta anawaambia sasa hii bustani utailima na kuitunza. Ukifuatilia yale maandiko, sio kulima kwa majembe ya tunayolima, unajua. Kwa sababu nyakati hizo hapakuwepo majembe. Kuna mtu ananisikia anachosema? Kuna mtu ananisikia anachosema eh? Nasema hivi, nyakati hizo wakati Mungu anasema, anamwambia Adamu uilime na kuitunza, hakukuwepo na majembe.
Sasa ni kama rudi kujiuliza kwamba hivi Mungu anapomwambia ilime na kuitunza anasema nini? Kwa sababu kama hapakuwepo na majembe, hapakuwepo na matrekta, alikuwa anamaanisha nini Mungu akisema ilime na kuitunza? Mungu alikuwa anaongea kwa Adamu habari ya management tu, uwezo wa kumanage tu kile ambacho Mungu kakiweka kwenye mikono ya Adamu. Kwamba Adam, uwe na uwezo wa kukimanage, uwe na uwezo wa kukitawala, uwe na uwezo wa kukiendesha, ukifanye kistawi, ukifanye kinawili, kiwe vile ambavyo mimi nataka. Na Adamu akapoteza hiyo, akasukumwa nje. Mateso ya mwanadamu yakaanzia pale. Kwa nini? Hana connection tena ambayo inamwezesha kutawala vile ambavyo aliambiwa afanye nini? Atawale. Na vile alivyoambiwa atawale vimegeuka kuwa adui yake, vinamshambulia. Unajua, katika mission ya Mungu mara ya kwanza, wakati anafanya yale yote, simba hakuweza kumdhuru Adamu, dubu hakuweza kumdhuru Adamu. Sijui naeleweka ninachosema eh? Wanyama wale wote ambao unaona leo wana madhara hawakuwa na power ya kumdhuru Adamu, kwa sababu Adamu alikuwa ni mtawala, na wanyama na hivyo viumbe vyote vinajua kwamba Adamu ni nani? Ni mtawala. Mbu zilikuwepo, lakini hazikuwa na madhara kwa Adamu, na Adamu hakuwa na nyumba wala neti. Kwa nini? Alikaa mahali pa utawala wake. Ila alipopoteza vitu vyote vikageuka kinyume chake na vikaanza kumpiga, vikaanza kusababisha uharibifu kwa maisha yake. Sasa mission ya Mungu ikawa kama haijafanikiwa, kwa sababu kile ambacho Mungu alikuwa anakikusudia hakikuwa hicho. Mungu alikusudia kwamba huyu mtu amwakilishe kwenye utawala ule ambao alikuwa ameukusudia. Naeleweka jamani eh? Yes. Mungu akaanza kutafuta kwamba narudisha vipi mission yangu ya kumfanya huyu mwanadamu atawale kama ambavyo mimi ni mtawala na nimemweka yeye kuniwakilisha kule nilikomweka. Mungu ndio katika kuangalia akamuona mtu anaitwa Ibrahim katika Uru wa Kaldayo. Akamwita kutoka katika nyumba yake na nyumba ya baba yake, akatoka akamwambia toka uende mpaka nchi nitakayokuambia. Abrahamu akaitika kwa imani, akatoka, akaanza kutembea na Mungu, anatembea na Mungu. Katika kutembea na Mungu, Mungu akaanza kuongea naye, Mungu akaanza kumwelekeza na nini. Wote tunafahamu, sitaki nikae sana, kuna mahali naenda, kuna mahali tunaenda na wewe. Mungu akaapa kwa Abrahamu. Kadiri Abrahamu anavyotembea na Mungu, Mungu akawa anaongea vitu kwa Abrahamu. Mungu anatembea naye, Mungu anaapa, anaongea vitu kwa Abrahamu. Ikafika akaja Isaka mtoto wa Abrahamu. Mungu akaendelea kujicommit yale maneno ambayo ameongea na babake kwa Isaka. Ikatoka kwa Isaka ikaenda kwa Yakobo. Mungu akaendelea kujicommit yale maneno yote ambayo ameongea na nani? Na Abraham, kwamba nimemwapia Abraham, nimesema kwake hivi, nimesema kwake hivi. Na moja kati ya mambo ambayo alimwambia Abraham ambalo leo linatufanya sisi tuitwe wana wa Ibrahim, alimwambia katika wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kwa nini alisema mataifa yote yatabarikiwa? Kwa sababu alipokutana na Adamu alisema umelaaniwa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na wewe mwanamke umelaaniwa, utajifungua kwa uchungu na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo, lakini huyo mumeo atafanya nini? Atakutawala. Sasa anapokuja kuongea kwa Abraham ni kama anaenda kinyume, yani anaanza kuleta dawa ya kujibu kile ambacho alikifanya kwa Adamu. Naeleweka anachosema eh? Kwamba kama ambavyo nilitamka laana kwa mwanadamu, sasa inabidi nianze kutamka baraka ili kumrudisha, kumwandaa, kumrudisha pale kwenye mission ambayo nilikuwa nimeikusudia kwenye maisha yake. Naeleweka anachosema? Ninapozungumza kuhusu ukombozi, hata hiyo laana, unajua laana sio issue ya shetani eh? Narudia tena. Unajua laana sio issue ya shetani eh? Ni issue ya Mungu. Mungu ndio msemaji wa laana. Hivi unajua na shetani naye alilaaniwa? Ah, bwana, nyinyi mnasomaga Biblia maana naona mnatoa macho tu watu wa Tabora bwana. Unajua na shetani naye alilaaniwa? Si unajua alimwambia wewe nyoka utafanya nini? Utatembea kwenye nini? Kwa tumbo. Na chakula chako kitakuwa nini? Mavumbi. Mnanielewa anachosema eh? Alitamka laana. Lakini wakati anasema mavumbi, mavumbi aliyokuwa anamwambia sio haya mavumbi haya unayofikiri.
Si unajua Adamu aliumbwa kwa mavumbi? Yeah? Adamu aliumbwa kwa mavumbi. Na Bwana akamwambia Adamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Afu anamwambia nyoka, wewe umelaaniwa, utaenda kwa tumbo na chakula chako kitakuwa nini? Mavumbi. Si unanielewa anasema eh? Anamwambia nyoka, chakula chako kitakuwa nini? Mavumbi. Afu anarudi kwa Adamu anasema, wewe ni mavumbi na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Manake kama Adamu anaambiwa yeye ni mavumbi na mavumbini atarudi, afu nyoka anaambiwa chakula chako kitakuwa nani? Mavumbi. Manake nyoka amepewa kumla nani?
Adam.
Ah, nyinyi watu wa Tabora nyinyi, acheni hao mambo yenu bwana. Ah. Unaona mtu anapoingizwa kwenye kona ngumu, yaani Mungu ndio anayeunganisha hayo mambo. Kwa hiyo shetani anapomtesa mtu kuanzia pale ni kwa sababu amekabidhiwa kufanya anachofanya. Na amekabidhiwa kupitia nini? Laana. Kwa sababu huyu mtu alipewa atawale na akapewa zile skills, ule ujuzi na namna za kutawala. Hakukaa kwenye zile namna, akafanya vingine. Alifanya vipi? Shetani alikuja akamdanganya. Ila alimdanganya vipi? Alitumia trick ya juu sana alivyomdanganya. Unajua kihalisi Adam na Eva walipomkosea Mungu, sio kwamba alikuwa anataka kumkosea Mungu. Kama leo ndugu zetu tunaoita watu wa sheria, kiukweli sio kwamba wanataka wamkosee Mungu, ila wanafight kuwa wazuri, ila sasa njia sio hiyo. Ndio changamoto. Paulo anasema wana juhudi nyingi katika maarifa, wana juhudi nyingi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Na anawaombea ili waokolewe. Kwa nini? Kuna juhudi fulani wameitia mahali ambapo sio penyewe. Wanakosa maarifa. Shetani wakati amekuja kwa Eva akamwambia, Eva, Mungu amewambia msile matunda yote ya bustani. Asema hapana, sio hivyo bwana. Hajatuambia tusile matunda yote ya miti ya bustani. Amewambiaje? Unajua shetani sio kwamba alikuwa juu, ila alikuwa anamtega aje mahali anapotaka yeye aje. Ambaye Mungu ametuambia tule matunda yote ya miti ya bustani. Haya, okay. Kumbe mnakula matunda yote eh. Isipokuwa ya mti huu wa katikati. Okay, huu hapa, huu wa katikati. Huu wa katikati ndio amesema msile. Ndio. Okay. Kwa nini amesema msile? Amesema tukila tutakufa. Sasa hapo ndio Mungu alipochezea. Mungu mjanja unajua eh? Hebu waza nakwambia hivyo eh? Kwamba huyu jamaa mjanja, afu unajua huyu jamaa ana uwezo. Afu na wewe pia unatamani ule uwezo alionao. Alafu huyu anayekuja kuambia ni kama anataka kuibia siri za uwezo alionao. Kwamba huyu jamaa ni mjanja. Mungu anajua mkila huu mti mtakuwa kama yeye. Unasikia hiyo? Kama wewe unafanyaje? Unakula. Asante bwana. Asante. Yaani hapo umejibu kiungwana, hujajibu kilokole unajua. Walokole wana namna zao wanajifanya kama wanajua ni hamna hapo Misri bado namtii Mungu. Hamna. Kwa nini? Eva aliposikia ile ikaanza kumpa furaha kwamba wow, yani Mungu kumbe alikuwa anatuficha, kumbe tukila huu mti tunakuwa kama yeye. Ngoja nikamate huu mti nile. Kwa nini? Alitaka awe kama Mungu, sio kwamba alitaka amkosee Mungu, ila alitaka awe kama Mungu. Swali linakuja, alikuwa kama Mungu au hakuwa kama Mungu?
Alikuwa kama
Alikuwa kama Mungu.
alikuwa hajajua.
Nyinyi watu hiyo. Unajua hizi kweli bwana, umefika wakati ambao zinatakiwa zijulikane ndani ya kanisa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, nakupa homework kasome. Utagundua Mungu baada ya kuja na kugundua kwamba wamekula kile ambacho aliwakataza wasile, akasema hivi, sasa mwanadamu amekuwa kama sisi kwa kujua nini? Mema na mabaya. Maana yake amekuwa kama nani? Kama Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu akamwacha akiwa anajua uzima tu.
Katika huo uzima, ila hakuwa na knowledge. Na tunapozungumza habari za kula, hatuzungumzi maepo, hatuzungumzi matikiti wala maembe hapa. Ndio maana Yesu anasema kimungacho mtu kinywani akimtii nini? Unajisi. Manake hivi vya mdomoni ni mambo ya mwili, ndio maana vinaendaga kutupwa chooni. Havihusiani na kile ambacho yeye anamaanisha. Ila anachosema pale, kile alichokuwa anakisema kama matunda, anasema mtu atakula matunda ya nini? Ya kinywa chake. Bwana, nyinyi watu bwana, Mithali inasema mtu atakula matunda ya nini? Ya kinywa chake. Kumbe matunda ambayo unaweza ukala ni maneno yako. Unajua maneno yako ni matunda. Unajua maneno yako ni chakula. Watu hawa wana. Ila ndio tunaondoka. Yesu anamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Manake nini akisema mtu hataishi kwa mkate tu? Manake kumbe mkate ni chakula. Na pia neno litokalo katika kinywa cha Bwana ni nini? Ni chakula. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mkate uupao ulimwengu nini? Uzima. Mtu akinila mimi ili asifanye nini? Asife. Unamla vipi Yesu? Unamla kwa njia ya maneno anayosema na wewe. Kwa sababu kinachofanya usife sio mwili, kinachofanya usife ni ile roho. Naeleweka anachosema. Yeah. Ukisikia anavyosema kwa Adamu kwamba mkila mtakufa, sio mwili. Ndio maana waliendelea kuishi, waliishi miaka mingi tu katika mwili huu, lakini katika roho zao walikuwa wamekufa. Na unajua kutokea kwa Adamu mpaka Yesu anazaliwa, wote waliokuwa wanaishi walikuwa wamekufa. Natamani niongee maneno siwezi, yani nashindwa. Wote waliokuwa wanaishi walikuwa wamekufa. Kumbuka Yesu anasema hivi, anasema waache wafu wazike wafu wao. Na kumbuka tangu Mungu alivyosema, kwa sababu ya kosa la Adamu alivyokula lile tunda na akafa. Maanake alivyokula yale maneno aliyala wapi? Aliyala wakati wana negotiate na shetani. Yaani shetani vile alivyokuwa anamuongelesha, anaongea, alikuwa anamlisha. Ni kama vile mtu anapokuja kwamba nani Caesar ni Freemason yule. Anachoongea ni vile anavyokuambia anakulisha. Unaweza ukakataa kula au ukakubali kula. Ndio maana mtu anatoka bana anasema Caesar ni Freemason bwana. Amefanya nini? Amelishwa. Amelishwa sumu. Sasa anachotema anaanza kutema nini? Sumu. Hakuna mtu ambaye anasema no, kama ni Freemason ngoja nikamsikilize. Roho ya Mungu sinakaa ndani yangu, siwezi kuogopa. Kwa sababu anasema aliye mkuu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika nini? Katika dunia. Mimi nikamsikie nione. Na nielewa anachosema. Kwa hiyo ina maana hata shetani wakati wana negotiate na Adamu pale, ndipo alivyokuwa wakati wanaongea na Eva, ndivyo alivyokuwa anamlisha. Anamlisha nini? Ule ujuzi, yale maarifa, wanavyoongea anamlisha. Na alivyoingia ndani yake yakaharibu. Paulo anasema kitu fulani, anasema hivi, nitakalo kulifanya silifanye, ila nisilotaka kulifanya ndio nalifanya. Nimegundua ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Dhambi inakaje ndani yako? Dhambi ni mfumo ambao umeletwa na nini? Na sheria. Ndio maana pale nyuma anasema kwenye hiyo Warumi 7 anasema kama nisingeambiwa usitamani, nisingejua kutamani. Ila tangu nilipoambiwa usitamani, tamaa, kila namna ya tamaa ikainuka ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu ile neno nililoambiwa usitamani. Ninavyoambiwa usitamani, ninavyoingia ndani ya mfumo wangu wa fikra, inaamsha tamaa ndani. Wewe ukitaka ugundue inavyofanya kazi, mwambie tu mtoto wako usishike remote, usicheze, umenisikia wewe, nitakuchapa. Afu geuka. Unakuta mtoto focus yote iko kwenye remote. Na anahakikisha kwamba macho yako umegeuka ili aichezee aone uaga kuna nini hicho ambacho kinafanya wewe umkataze. Ndio asili ya mwanadamu ilivyo. Yaani mwanadamu ukimkataza ndio unamwambia nenda. Unapojaribu kumzuia ndio unachochea ndani. Ndio maana leo ndani ya church unaposema unasema mnazini zini ovyo, mtakwenda jehanamu. Yaani kihalisi ndio unawachochea watu wazini zaidi, ila wanakuwa mafundi wa kujificha. Wakianzia kwa wazee wa kanisa.
Ngumu, lakini ndio kweli. Tunao pastors wengi wanatoka mapovu wakiwa wanakemea mkiwaona kwenye TV, ila wana nyumba ndogo tu za kutosha. Na hata wanapojaribu kufight na hiyo, sio kwamba wanafight kama kwa uongo, kwa sababu na wao inawatesa, ila wajui kama kwamba kila ambacho wanajaribu kupigana nacho ndio wanachokichochea, yani wanawasha ule moto zaidi. Namna pekee ni kukubali kile ambacho Kristo amefanya kwa maisha yao. Ngoja niwaambie ndugu zetu, sisi tunaokolewa na Mungu kutoka kwenye fikra ya Mungu. Hatuokolewi na Mungu kutoka kwenye fikra zetu. Wokovu sio wazo lililoanza na mwanadamu. Wokovu sio wazo lililoanza na mwanadamu. Wokovu ni wazo lililoanza na Mungu. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua mtu amepotea wapi, amepotea kwa kiasi gani, anahitaji nini aokolewe kule alikopotelea. Kwa hiyo Mungu akitangaza kwamba sasa imekwisha, sasa uko salama, sasa hivi na vile, ana maana kwamba imekwisha. Ina maana huyu mtu akubali vile Mungu anavyosema, kwa sababu Mungu ndo anajua ulipotea kiasi gani. Na unaporudi kwenye fikra ya Mungu ndio unaokolewa. Kuna mtu ananielewa anachosema? Nauliza, kuna mtu ananielewa anachosema? Unanielewa na hii safari tunayoendelea nayo eh? Yeah. Laana ikatamkwa. Na Mungu anapokuja kwa Abraham, anaanza kutengeneza mazingira ya kurudi kuipiga ile laana aliyoitamka. Kumbuka nimekuambia kwamba laana sio issue ya shetani. Kwa sababu ukisikia hata watumishi mbalimbali wanavodili na laana inaonekana kama shetani ndio msimamizi mkuu wa laana. No. Hata shetani naye alilaaniwa, naye yumo ndani ya mkumbo wa nini? Wa kulaaniwa. Kwa hiyo kama shetani anakosa tu fursa kuambia roho, mimi unanionea. Kwa sababu hata na mimi mwenyewe nililaaniwa nitembelee tumbo. Haleluya! Unajua na enjoy, yani najisikia vizuri ninapofundisha, yani na enjoy ninapofundisha, yani na enjoy. Najisikia vizuri sana. Kristo Bwana habari zake zinaleta raha sana yani. Kwa hiyo hata tunavyoongea ule uharibifu wote na ile laana yote iliyokaa juu ya mwanadamu, yani Mungu anavyodili nayo ni kama Mungu anadili na kanuni zake alivyoziweka. Kwamba kuna kanuni niliziweka wakati namweka huyu mtu kwenye utawala na akaenda nje ya kanuni. Sasa zile kanuni zinampiga. Na kwa sababu zinampiga ni kama narudi kutengeneza kanuni ambazo zitakuwa majibu ya hizi kanuni nilizoziweka. Kihalisi shetani naye ni muhanga wa hilo jambo. Huo ndio ukweli. Na napenda tumweke shetani hapo. Sababu tukimweka hapo tunakuwa tumemweka mahali anapotakiwa kukaa. Kwa nini? Inaleta maana na nguvu kwetu tunapoelewa kwamba tukipatanishwa na Mungu nini maana yake? Kama nimepatanishwa na Mungu na kwanza alikuwa na hasira na mimi na hata kutamka laana, it means laana imekufa na imepoteza nguvu yake kwangu. Ila kitu ambacho kinaweza kabaki kinanitesa ni mfumo ambao ulijengeka kwa miaka mingi ndani yangu. Yaani fikra, vile ninavyofikiri ndio hiyo inatakiwa ichange. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumpokea na kuwa nimeshabadilishwa, Mungu ameshabadilika anavyonitazama. Ila shida ni mimi ninavyojitazama, unajua. Si unanielewa vizuri ninavyoongea ongea hivi. Yaani unajua, ngoja nikwambie, Rais Magufuli wakati ameapishwa ile mwanzoni mwanzoni utamsikia mara nyingi alikuwa anapenda kusema mimi ni rais wa Tanzania, mimi ni rais wa Tanzania, ninaamua hivi, mimi ni rais wa Tanzania. Unajua kwa nini alikuwa anasema vile? Alikuwa anajizoeza. Hebu mwambie jirani yako alikuwa anajizoeza. Si kama unanielewa vizuri ninavyosema. Yaani unajua ilikuwa rahisi kwake kufikiri kwamba labda ni waziri bado wa ujenzi. Inabidi fikra yake ichange, kugundua kwamba mimi sasa hivi ni nani? Ni rais. Mimi manake neno langu linaamua juu ya nini? Juu ya nchi. Nikisema huyu kamata weka ndani, hata kama ana makosa, watu hawajui kama ana makosa au ana makosa, wanakamata wanaweka ndani. Kwa hiyo vile alivyokuwa anasema ni kama alikuwa anajizoeza, kwa maana alikuwa anafanywa upya nia yake kutoka kwenye uwaziri wa ujenzi na kuja kwenye urais.
Mtu aliyenielewa aseme amen. Maana yangu nini? Wewe ukimwamini Kristo na ukazaliwa na Mungu, kwa sababu kumwamini Kristo kuna kufanya wewe uzaliwe na Mungu, uwe mwana wa Mungu. Kule kuzaliwa na kuwa mwana wa Mungu ni kitu ambacho inabidi ufanye mazoezi ya kusema. Kwa nini? Vile unavyoongea unafanywa upya kutoka kwenye fikra ya kwanza, fikra ambayo ina matakataka mengi tu kuhusu wewe, na yale matakataka ndio ambayo shetani anayatumia. Shetani ni mdanganyifu, vyote anavyovitumia sio halisi, ila the way anavyovitumia ana skill ya kufanya ukaona kama ni kweli. Ila kwenye ulimwengu wa Mungu hakuna kweli hata moja ambayo shetani anaitumia. Vyote ni udanganyifu. Nasema kwenye ulimwengu wa Mungu au kwenye nyanja ya Mungu hakuna hata kimoja ambacho ni kweli katika Mungu kuhusu wewe uliyemwamini Kristo. Mungu anakuangalia wewe kupitia Kristo. Kwa sababu hata upatanishi wetu, anasema Paulo kwenye Wakorintho wa pili sura 5, anasema Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu ndani ya Kristo na nafsi yake. Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu ndani ya Kristo na nafsi yake. Maanake Mungu alifanya meeting na ulimwengu ndani ya nani? Ya Kristo. Ndio maana Yesu anafika mahali anakuwa na ujasiri, anasema, we Filipo, unatamani kumwona Baba? Achana nayo mambo. Aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Baba alishije ndani ya Yesu? Asema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kumbe kilichokuwa kinafanya kazi ndani ya Yesu alikuwa ni neno, na yule neno ndio Mungu. Kwa sababu Mungu hana shape kama hivyo unavyofikiri kwamba kuna siku utamuona. Mungu ni haya maneno unayosema, unajua. Ninavyoyaitikia haya maneno manake namuitikia Baba. Ninavyotembea katika haya maneno kwa imani manake natembea katika Baba. Ndio maana hata mimi leo na ujasiri wa kusema unatafuta kumuona Baba, huyu hapa amesimama mbele yako. Anayeamini aseme amen. Yeah. Naposema hivi manake nakwambia na wewe ni mwakilishi wa Baba, kwa sababu ya yale maneno ambayo ameinvest kwako, kwa sababu yeye ni yale maneno. Kwa hiyo manake na wewe ni mwakilishi wa nani? Wa Baba. Ila fikra yako ibadilike. Mara nyingi huwa wanapenda kusema jibu likikaa kama swali linaleta matatizo sana. Waza wewe ndio jibu, ila hautoi majibu, umekaa kama swali. Wenye maswali wanapata wapi majibu? Umewahi kuwaza hivyo? Asante mzee wangu, asante sana. Yaani nasema hivi, waza wewe ndio jibu, kwa sababu kihalisi wewe ukimpokea Yesu na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake unaingia kwenye position alionayo. Ndio maana Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, Yohana wa kwanza 4:7-17 anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humo. Maanake vile ambavyo Kristo alikuwa, vile ambavyo Kristo yuko, ndivyo ambavyo sisi tunamwakilisha hapa duniani. Kristo alipokuwa duniani, yeye alikuwa ni jibu katika kila jambo. Yaani jambo lolote linapomface yeye, yeye ana majibu katika lile jambo. Kwa hiyo Mungu amekuamini wewe katika level hiyo. Ila sasa inafanyaje kazi hiyo? Ndio hiyo nakwambia sasa, wewe lazima ukubali ufike mahali kwamba kumbe mimi ni jibu la hawa watu. Na ukaacha kuhangaika kutafuta majibu unayotafuta. Si unanielewa ninachosema? Ila ukakaa kwenye position ambayo ukaanza kujibu. Vile unavyoanza kujibu unashangaa mpaka ya kwako yote yamejibiwa kila kitu, kwa sababu wewe ni jibu tayari. Magufuli wakati anatawazwa kuwa rais, sio kwamba hakuwa na changamoto kwao, sio kwamba hakuwa na changamoto kwenye maisha yake, alikuwa nazo ambazo zilihitaji nini? Majibu. Ila akawekwa kwenye kiti ambacho yeye anatakiwa ajibu. Hivi unanielewa anachosema? Anatakiwa ajibu kilimo vipi? Mbona hatupati mbolea? Anatakiwa ajibu barabara zimeharibika.
Anatakiwa ajibu afya vipi, madawa hakuna. Si unanielewa ninachosema? Ndio kile kile ambacho Mungu ametufanya sisi katika Kristo. Ametuweka kwenye position wakati bado tuna maswali maswali, sema no, wewe ni jibu, kaa hapa, anza kujibu. Unakaa kwenye position ya Kristo kuhakikisha unajibu kwenye maisha ya watu. Na unapoanza kutembea kwenye yale majibu ndio unagundua, la, hivi kumbe mimi na authority, kumbe mimi najibu kila jambo. Na nikijibu inajibiwa kabisa. Sijui kuna mtu ananielewa anachosema eh? Nasikika. Muulize jirani yako, unamuelewa pastor anachosema? Ya, najua naelewa kwamba tumewavusha mbali, yani nawavuta mbali kwa nguvu kwa sababu ya pale mlipo. Naelewa nawavuta mbali, ila utanielewa tu. Uzuri wa haya maneno ya neema ya Mungu ni kama password. Password ukiingiza kwenye simu inafungua simu, inakuwa wazi. Kwa hiyo unaenda kokote unakotaka, ukitaka uende WhatsApp, ukitaka uende wapi, yani inakuwa imefunguka. Kwa hiyo haya maneno unayoongea, kuna mengine unaweza usielewe yote, ila kuna password nimeingiza ndani yako. Na kuhakikishia moja ya vitu vitafanyika kwako leo. Ukianza kusoma Biblia utashangaa kwamba hii Biblia ndio naisomaga siku zote au inakuwaje? Ndio shida ya haya maneno tukiongea. Utaanza kuona vitu mpaka unashangaa, mbona Biblia inasema hivi? Mbona tunaambiwaga hivi? Mzee wa neema atakuja. Mimi namaliza zamu yangu, alafu yeye anasogea na dakika chache za kumaliza. Leo nilikuwa naongea kidogo dondoo. Nini hasa kilikuleta hapo mahali ambapo sasa Mungu anakutaka? Ni kama nimeanza kutangulia mbele kidogo, naanza kurudi nyuma. Baada ya Adam na Eva kufanya waliofanya, wakafanya tutengane na Mungu. Mungu akatembea na Abrahamu, akaongea yale, akaongea yale, akaja akatokea ndani ya Israeli, akaanza kuprofesai mambo mengi kuhusu kumrudia mwanadamu. Na Israeli akawafanya kama mfano wa mambo fulani, akawapa na sheria. Ikawapiga sana sheria, ikaleta matatizo mengi. Afu baadaye Kristo anakuja anatokea kwao. Asa Kristo yeye ni jibu moja kwa milele. Narudia tena, Kristo yeye ni jibu moja kwa milele. Yaani damu ya Yesu imeenda mpaka kwa Adamu wa kwanza. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa mwisho. Maanake yeye amekuja ni kama representative wa Adam alivyotakiwa kuwa duniani. Na akarudi kwenye kosa ambalo Adamu alifanya, akalijibu na akasimama vile ambavyo Adamu alitakiwa asimame Mungu alipomwamini. Ndio maana alijaribiwa mtihani ule ule ambao Adamu alishindwa, Yesu akashinda. Si aliambiwa yambie mawe haya yawe mkate? Alijaribiwa ile ile ya kula. Lakini haikuishia hapo, akajaribiwa pia habari za kumwabudu shetani, akashinda. Akajaribiwa habari za kujitupa, akashinda. Na mpaka anafika mahali anamwaga damu yake. Anapoimwaga damu yake Yesu inakuwa tofauti na damu zote zilizowahi kumwagwa. Damu zote ukisoma katika Agano la Kale zenyewe zilikuwa na nguvu ya kufunika dhambi kwa mwaka mmoja. Wana wa Israeli walipokuwa wakienda Yerusalemu kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu ili wapate favor ya Mungu, maana wapate kibali cha Mungu, wafanikiwe katika maisha yao, walikuwa wanaenda na wanyama ambao wakifika kwa kuhani anamwambia yule kuhani, alafu yule kuhani anamtazama yule mnyama, anamuona hana mawaa, maana hana kilema, hana tatizo lolote. Anamwambia yule mwana wa Israeli, weka mkono wako juu ya kichwa cha huyu mnyama. Anaweka labda juu ya yule kondoo au yule mbuzi au yule ng'ombe au wale njiwa, anatubu dhambi zake juu ya yule mnyama. Mungu anahesabu kwamba zile dhambi zote amebebeshwa nani? Yule mnyama. Alafu kuna mawili ambayo anafanya yule kuhani. Kuna mnyama mwingine atachinja, atateketezwa. Kuna mnyama mwingine atapelekwa kwenye pori, atapotezwa huko. Alafu inahesabika ile dhambi ya yule mtu imechukuliwa kwa yule mnyama. Kwa hiyo huyu mtu anatoka pale akiwa free, anarudi zake, anaendelea na nini? Na maisha, na vyote anavyofanya, hakuna mahali anakamatwa na hatia mpaka mwaka umepita. Si naeleweka ninachosema? Hiyo damu ya mnyama, ya mbuzi, ikawa inafanya hivyo kwa Israeli. Baadaye Mungu anaiangalia akachukizwa na ile. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka afanye kitu cha milele, apige bao moja kwa zote.
Mungu akaandaa mwana kondoo wake. Akamwandaa mwana kondoo wake. Na huyu mwana kondoo kwa mara ya kwanza aishatokea mara nyingi nyingi, ila kwa kujificha. Alitokea mara ya kwanza wakati Adam na Eva wamekosea. Maandiko yanasema Mungu akachinja mnyama, akachukua ngozi ile mnyama akawavika Adam na nani? Na Eva, kwa sababu wao walijifunika manyasi. Kazi zako, bidii zako haziwezi kufaa kukuhesabia haki, ndio tafsiri yake. Majani hayawezi kufunika utupu wako. Maanake majani ni bidii yako katika kujaribu kumpendeza nani? Mungu. Sasa majani yananyauka afu unabaki uchi. Mungu anasema liko vazi ambalo mimi nitakuvika litaficha uchi wako. Hilo vazi linaitwa nani? Kristo. Sasa Mungu anaanza kutabiri kuhusu wokovu wa mtu na kuvikwa kwa mtu. Anachinja yule mnyama anamvika. Unaanza kuona yule kondoo anavyotembea. Sitaki nitembee sana kwa muda wangu umesha. Ila anakuja anaibukia hata kwa Abrahamu. Abrahamu anaenda kumtoa Isaka. Anajaribiwa na Mungu. Anapofika kule, moyoni mwake alikuwa ameshaamua kumchinja kabisa. Pamoja na ahadi zote za Mungu ambazo alikuwa ameahidi, ambazo zingine hazijatimia. Lakini Abrahamu alihesabu kwamba huyu Mungu anaweza kumfufua Isaka tena kutoka kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu huyu Isaka pia alizaliwa kutoka kwa mfu. Ayajajajajaja. Sio unanielewa anachosema? Yaani sio tu kwamba Mungu anaweza kumfufua kutoka kwa wafu, lakini hata Isaka alizaliwa na mfu. Acha bwana, usijifanye hujui. Abrahamu alikuwa aisha kufa wakati anamzaa Isaka. Nature ya mwanaume miaka 100 sio kitu chepesi kusimamisha. Au mwanamke wa miaka 90 kupata ujauzito. Asante bwana. Wewe ukielewa peke yako inanitosha Tabora kuelewa na kubarikiwa. Kwa hiyo manake Isaka alizaliwa na mfu. Yaani katika hali ya kawaida ni mfu kabisa, ila kutoka kwa huyu mfu akazaliwa. Ndio maana Abrahamu hata alipoambiwa mtoe Isaka, akaona kama Isaka alizaliwa na mfu, nini kumchinja na asirudishwe, afu zile ahadi ukatimiza. Ndio maana Waebrania 11 anasema alijua kabisa anaweza kumrudisha tena kutoka kwa wafu, afu akatimiza ahadi zake, ila kujua kama anayeongea ni Kristo. Aya. Yaani kwamba yule ambaye atarejeshwa na akatimiza ahadi hakuwa Isaka. Isaka alikuwa kivuli. Maandiko yanasema Agano la Kale ni kivuli cha mambo mema yanayokuja. Kwa hiyo Isaka alikuwa anamwakilisha Kristo, hasa mtoto wa Abrahamu alikuwa anaitwa Kristo. Na ndio yule baada ya Mungu kumwambia acha usimchinje mwanao kwa malaika, nimeuona moyo wako. Baadaye Abrahamu alipotazama macho akakuta kondoo amenasa. Muda wote amefika pale hakumuona kondoo. Ni kama Mungu alikuwa anamwambia huyo Isaka hana uwezo wa kuingia kwenye position ya Kristo. Huyo ni kivuli tu. Na Isaka manake ni kicheko. Kristo ni kicheko kwa maisha yako. Mwambie jirani yako, Kristo ni kicheko kwa maisha yako. Wakati mambo yote yamekufa, kicheko kinakuja kwako. Nasema wakati mambo yote yanaonekana yamekufa, kicheko kinakuja kwako. Mwambie jirani yako, kicheko kinakuja kwako Bwana. Mwambie kicheko kimekuja kwako. Mwambie kicheko kimekuja kwako. Mwambie siku hizi ni siku za kicheko kwako. Haleluya! Haleluya! Yes. Ndio huku unakuta Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Kristo. Na hizo hiyo unavyoambiwa tubuni, tubuni, maanake badilisheni fikra zenu. Kwa nini? Mlizoea dhambi zinafunikwa kila mwaka mnakuja, ila sasa hivi mmeletewa mwana-kondoo ambaye hamtarudi tena Yerusalemu. Ayayayaya. Oh, ya. Yaani kwamba hamtarudi tena kuabudu Yerusalemu. Zile tripu za kila mwaka zimekoma. Kwa nini? Sasa hivi ile sadaka inayotolewa ni sadaka ya milele. Hauhitajiki kurudi tena wapi? Israeli. Kwa sababu sasa hivi Mungu haabudiwi tena wapi? Israeli. Ila Mungu anaabudiwa wapi? Katika roho na nini? Na kweli. Kama kuna mtu ameelewa apige makofi na aseme amen. Yeah. Israeli ni ziara tu ya kitalii. Kama vile ukiamua uende Ziwa Nyasa ukashangae shangae unaweza kwenda. Kwa nini? Mungu haabudiwi Israeli, Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Imeshahama. Kwa nini? Kuna dhabihu imeshatolewa bora kuliko dhabihu zote, ambayo inakata dhambi zote.
Nimalizie kwa kusema hivi, ndio maana wakati wote utatusikia tunasema wewe hauna dhambi, kwa sababu dhambi imechukuliwa. Imechukuliwa na nani? Na mwana-kondoo wa Mungu. Imechukuliwa ili nini? Ili usirudi tena kutubu. Kutubu kwa maana ile ambayo Israeli walikuwa wanafanya. Ila toba yako sasa hivi ni kupatanishwa na yale maneno ambayo ameyasema. Maana kutubu ni kubadilisha fikra. Nilikuwa naelewa hivi, nilikuwa najua njia hii, nageuka na najua kwamba kumbe njia ni hii. Asa toba ni nini? Toba manake ni kukubali kupatanishwa na kile alichosema. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo manake nini? Hata wakati kuna mambo yanapiga kelele ndani yangu kwamba hili umekosea, umetenda dhambi hili, afu wewe unajibu unasema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Nasema hapana, ndio ni kweli, lakini umekosea. Unasema ni kweli, ila mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Naeleweka ninachosema? Baadaye ya kusubiri ukatubu jioni, ukirudi nyumbani unajibu pale pale kwamba mimi ni haki ya Mungu katika Kristo, lakini hapa hiki sio sawa, ulivyowaza hivi sio sawa. Ni kweli unavyojaribu kusema, ila mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Naeleweka ninachosema? Ili yatimie yale maneno ambayo Yesu alisema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Maana yake napolichukua lile neno naanza kutembea ndani yake, lile neno linanitenga. Ndio utakaso. Utakaso maana yake ni kutengwa kwa ajili ya Mungu. Ninapoendelea kuliongea lile neno, linaanza kukata mambo fulani katika maisha yangu. Linaanza kubadilisha ninavyofikiri kuhusu mimi. Linaanza kubadilisha ninavyojiona kuhusu mimi. Linaanza kubadilisha ninavyotembea kuhusu mimi. Naeleweka ninachosema? Yeah. Mungu anakuwa Mungu wako kwa sababu ya yale maneno yaliyo ndani yako. Mungu anaishi ndani yako kwa sababu ya yale maneno yanayoishi ndani yako. Mungu anafanya kazi ndani yako kwa sababu ya yale maneno yake unavyoyaamini na kutembea ndani yake. Haleluya. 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 Hebu sema mimi ni kizazi cha Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi nimezaliwa na Mungu. Haleluya. Yes. Nimalize kwa kusema hivi. Yesu anasema, alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Wewe kumwamini Yesu ni kwamba Baba alikuchukua akampa Yesu. Kwa sababu mission yote ilianza na Baba, sio na Yesu. Yesu ameitikia tu mission ya Baba. Sasa Baba alikukamata akakuleta kwa Yesu. Kuna neno linasema hupo taso. Alikukamata tu kibaba akakuleta kwa Yesu, kwamba Yesu na huyu hapa nimekupa. Afu Yesu anatangaza kwamba alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Hivi nimalize kwa kukuuliza swali. Issue ya kupotea ni ya kwako wewe au ya Yesu? Eh? Nauliza ya kwako au ya Yesu? Nauliza ya kwako au ya Yesu? Hem, niwaulize hawa wadada napomaliza. Hivi mnaamini maneno anayosema Yesu ni kweli? Ni kweli kabisa. Unaamini kabisa kabisa kwamba ni kweli, yani hamna uongo. Anaposema kwamba aliyompa Baba hatampoteza hata mmoja, ni kweli? Na wewe Baba amempa Yesu? Amempa. Unaamini hautapotea? Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Nikuulize swali. Wale ambao walikuwepo kanisani wakakosea taratibu za kanisa, kanisa likawatenga na wengine likawafukuza, kwa Yesu wamefukuzwa au bado wapo? Eh?
Wamefukuzwa kanisani ila kwa Yesu bado wapo.
Mpigie makofi huyu dada bana. Yule dada anasema wamefukuzwa kanisani ila kwa Yesu bado wapo. Mpigie tena makofi yako mazuri. Kuna vitu tunafukuza sisi ila sio Yesu. Kwa sababu Yesu alishajicommit, neno lake ni la milele. Alishasema sitampoteza hata mmoja. Haijalishi leo unamuona yuko wapi na amerudia nini, ila nakwambia Yesu amtazame unavyomtazama. Na yule mtu atarudi mahali pale ambapo utamuenjoy wewe ukianza kumtazama Yesu anavyomtazama. Na ukaanza kuongea naye sasa na Yesu anafanya nini? Anavyoongea naye. Napenda Yesu anavyoongea na sisi. Petro anakuja kwa Yesu anasema, ondoka kwangu, mimi ni nani? Ni mwenye dhambi. Yesu anamwambia nini?
Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Ah, Yesu, hujanisikia Yesu wewe? Unanifanyaje mimi kuwa mvuvi wa watu? Mimi nimekuambia mimi ni mwenye dhambi. Yesu anasema no, wewe Petro, wewe ninakufanya kuwa mvuvi wa watu. Ukianza kutambua hivyo manake umequalify kuwa mvuvi wa watu. Naeleweka anachosema? Ya, kuna namna watu wanavyosema kuhusu wewe, ila kuna namna Yesu anasema kuhusu wewe. Na namna ya milele ambayo inadumu katika hali zote ni Yesu anavyosema kuhusu wewe. Yesu akikwambia wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Hata watu wakisema sio mtakatifu, haifuti Yesu alivyokuambia wewe ni nani? Mtakatifu. Hata wewe pia ukisema sio mtakatifu, Yesu atakachojaribu kufight na wewe ni kukupatanisha ujigundue kwamba wewe ni nani? Mtakatifu. Kwa nini? Utakatifu sio unachofanya. Utakatifu ni uchaguzi ambao yeye aliufanya. Ayaya. Waefeso 1 sura ya 3 na ya 4 anasema alikuchagua ili uwe mtakatifu, mtu usio na hatia katika pendo. Yaani wewe umechaguliwa. Hivi unajua kuchaguliwa? Umeshawahi kuchaguliwa katika mambo ya vyama, viongozi shuleni wapi? Mwalimu anakuchagua anakuambia wewe utakuwa prefect wao watu. Kuna kitu unakuwa umefanya? Amekuchagua tu uwe prefect. Mimi nifanyeje mwenzenu? Amenichagua niwe mtakatifu. Sasa mimi nifanyeje? Amenichagua niwe mtakatifu. Nafanyeje? Nasikia raha, yani nasikia raha. Yaani unachaguliwa tu uwe mtakatifu. Iko hivyo. Anasema kwenye Waefeso, ashukuriwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, ambaye katika yeye tumechaguliwa ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia katika pendo. Tumechaguliwa. Ni yeye ameamua kutuchagua. Ndio maana wokovu sio akili nyingi na ujuzi na kugundua injili, no. Amechagua tu. Yaani yeye tu anaamua kwamba huyu mzee naye nataka awemo kwenye ufalme, hebu njoo huku. Malaika na yule pale nataka awemo. Ndio maana hata kuna wengine wanasema wewe umeokoka, wewe kabisa. Bado tunawasa. Kwa nini wanasema vile? Kwa viwango vyao wewe sio wa kuokoka, hata wewe unajua kabisa. Kwa viwango vya watu sio wewe. Wewe sio mtu wa kuokoka wewe. Hata huyu anayeongea na wewe hakuwa hivi, unajua. Kuna watu walinipa miaka 3, walinipa miaka 6, hadi wakasema hamna. Hiyo wafika mahali wanashangaa tena nimekuwa na mtumishi kabisa humo ndani. Kwa nini? Sio mimi, ila ni yeye. Ni yeye aliyetuchagua. Ni yeye ndiye aliyetuweka twende tukazae matunda. Sio sisi. Sio sisi tuliomtafuta, ni yeye ndiye alikuja akatutafuta. Naeleweka anachosema. Na wakati anatafuta alijua nani anamtafuta. Wewe cha kufanya ni kukubali tu kwamba Bwana Yesu, wewe si ndio umesema umezichukua dhambi? Basi kama umechukua mimi sina, ndasemaje ninazo wakati umechukua? Nimezitoa wapi tena kama umezichukua? Hebu muulize jirani yako, hizo dhambi unazotubu unazitoaga wapi wewe wakati Yesu amechukua? Mgonge gonge hivi muulize. Mwambie dhambi unazotubugi tubugi wewe. Mwambie unatoa wapi wakati Yesu amechukua? Hebu tuwe wa kweli. Hivi haya maandiko tunaamini? Kweli tunaamini maandiko au tunaamini maneno watu wanaotuambia? Sasa maandiko yako wazi. Anasema Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alizichukua dhambi zetu. Umezitoa wapi? Na alishazichukua. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 5 anasema yeye alidhihirishwa ili aiondoe dhambi. Ameshadhihirishwa Kalvari. Kwa nini? Aiondoe dhambi isiwepo. Sasa hii mnayosema ipo, mmeitoa wapi mpaka inakuwepo? Maanake mkisema ipo, maanake mnasema Yesu ni nani? Ni mwongo. Maanake hatuna tofauti na Wayahudi wanaokataa Yesu hajafanya nini? Hajaja. Petro sura ya kwanza mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Na hiyo ndio roho ya mpinga Kristo, ya kukataa kazi aliyoifanya. Ni hiyo tu. Msifikiri roho ya mpinga Kristo ni kitu cha ajabu. Roho ya mpinga Kristo ni hiyo tu, kukataa kile alichofanya. Kwamba yeye anasema ameichukua dhambi. Anasema haipo tena. Ukisoma Waebrania 10 unashangaa vitu ambavyo vimefanyika pale. Waebrania 10. Mwili wa Kristo ulivyofanya.
Alivyotolewa dhabihu mara moja ili aiondoe dhambi isiwepo tena. Unashangaa. Haleluya. Haleluya. Yes. Unashangaa, unashangaa. Sorry, sorry sana. Naomba nisome hiyo Waebrania. Sorry sana. Thamani ya kitu ni kile kinachonunua, eh? Sio, eh? Thamani ya kitu huwa inapimwa na kile kinachofanya nini? Kinachonunua. Thamani ya simu ya huyu dada, mnipe hii simu. Thamani ya hii simu ya huyu dada ni gharama aliyotumia kufanya nini? Kununua. Bali mmenunuliwa kwa damu ya thamani, mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Wewe umenunuliwa, ni mali aliyekununua. Naeleweka ninachosema? Na thamani ya kwako ni ile gharama aliyotumia kukununua. Ni damu. Damu ya nini? Ya mwana pekee wa Mungu. Yaani kitu pekee ambacho Mungu alikuwa nacho ndio ambacho ametumia kukununua. Maanake it means wewe ni wa pekee. Ndio maana anasema a peculiar people. Watu wa kipekee. Asema makuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, uzao mteule. Kwa nini? Kwa sababu ya gharama iliyotumika kukununua ndio inayokufanya wewe uwe wa kipekee. Kwa sababu gharama iliyotumika kukununua ni ya kipekee. Hebu sema mimi ni wa thamani kwa sababu nimenunuliwa kwa thamani. Nimenunuliwa kwa thamani. Mimi ni wa thamani. Sikiliza,